Habari za asubuhi na karibu Media Wire Express, chambuzi za magazeti. Leo ni Jumatano ya tarehe 15 Januari 2025, nami ni Joseph mwana wa Isangura. Na siku ya leo tunaanza chambuzi kwa kuiangazia yaliyoandikwa katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wameandika Lema afyatuka kiini cha tatizo, avichua jinsi mipango ya kupanga safu ya uongozi Chadema ilivyoagawa, mzozo wa mchungaji Msigwa, sakata la kina Mdee, atangaza kumuunga mkono Lissu, akimtaka Mbowe ajiondoe asingoje sanduku la kura. Lakini pia kuna habari hapa ameandika Handeni kunani, ajali za ua watu 30 ndani ya siku 20. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha lori lililopata ajali kijiji cha Chang'ombe Segera wilayani Handeni na kusababisha vifo vya watu 11 mkoani Tanga likiondolewa eneo la tukio hapo siku ya jana. Na habari nyingine katika gazeti la Mwananchi wameandika Mongella aipigia msumari ukomo wa bunge wa viti maalum. Ukurasa wa 15 unaweza kusoma gazeti la Mwananchi. Kuna habari pia katika gazeti la Mwananchi, Esther Mahawe afariki, wadau wamkumbuka. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Mbozi Esther Mahawe ambaye amefariki dunia, huku viongozi wa serikali wa Chama cha Mapinduzi CCM wakimkumbuka kwa uchapakazi wake. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole. Habari kamili unaweza kuipata ukurasa wa 3. Nipashe wao wameandika Mbowe akishinda sitagombea ubunge. Huyu ni Godbless Lema ametangaza rasmi kumuunga mkono Lissu, adai uchaguzi wa kanda ulikuwa na mchezo mchafu, CCM yatia neno. Ukurasa wa pili na watatu unaweza kupata undani wa taarifa hii ya Lema ambapo amesema akishinda Mbowe akishinda sitagombea ubunge. Ni habari hiyo iliyopambwa katika gazeti la Nipashe. Lakini pia habari nyingine imejirudia hapa, ameandika lori la ua 11 waliokwenda kuwaokoa waliopata ajali. Lakini pia kuna habari wameandika wilaya tano hatari zaidi kwa matende na mabusha za tangazwa, ukurasa wa 18. Lakini pia ukurasa wa 7 wa Nipashe wameandika mahakama ya muonya mtoto wa Mbowe. Lakini pia ukurasa wa 7 wameandika pia wataka uchaguzi serikali za mitaa urudiwe. Ni hayo yaliandikwa katika kurasa za juu kabisa gazeti la Nipashe. Na sasa tuangazie gazeti la Habari Leo. Wameandika Samia, tutaendeleza majadiliano ya kisiasa, ahidi wazi utawala wa sheria uchaguzi mkuu, lakini asema uchumi utakuwa wa kisasa, agusa na viwanda. Habari Leo wameandika pia hapa kuna habari wameandika mzimu wa ajali waendelea 2025, lori la paramia watu laua 11 wakishangaa ajali. Lakini katika ukurasa wa 8 wameandika Lema azidisha mnyukano Chadema. Ukurasa wa 7 wameandika sheria yaja kukazia elimu ya lazima miaka 10. Na habari ukurasa wa 3 umeandika DC Mbozi afariki dunia. Ni hayo yaliandikwa kwa uchache katika gazeti la Habari Leo kurasa za mbele. Na sasa tutamatishe kurasa za juu kwa kuangazia gazeti la Uhuru. Wameandika Rais Samia, uchaguzi mkuu utakuwa ni huru, awahakikishia mabalozi taasisi za kimataifa, asisitiza ushirikiano wa jumuiya mbalimbali, asema Tanzania itaendelea kuwa rafiki bora kwa kila nchi katika nyanja tofauti. Undani wa taarifa hii unaupata ukurasa wa 3. Na hapa tunaona katika gazeti hili wameandika hapa kuna habari picha ikionyesha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hapa akisalimiana na viongozi mbalimbali kabla ya kuongoza kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu CCM Zanzibar, ofisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Unguja hapo jana. Wanne kulia ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimbwa. Na kuna habari hapo ameandika CCM hatuingilii mambo yanayoendelea na Chadema. Undani wa taarifa hii unaupata ukurasa wa 2. Na sasa tuangazie kwa muktasari yaliyoandikwa katika kurasa za nyuma za magazeti. Tukianza na gazeti la Nipashe michezo, CAF yafungia mashabiki Simba, Fadlu afunguka, amwaga mbinu mbadala za kushinda mechi hiyo Jumapili nyumbani. Lakini pia wachezaji Yanga watoa ahadi nzito, ni habari unaipata katika ukurasa wa 23. Na Habari Leo michezo, wao wameandika chani yasogezwa mbele, Simba kucheza bila mashabiki, Feitoto atoboa siri ubingwa Mapinduzi. Undani wa taarifa hii unaipata katika gazeti la michezo Habari Leo. Lakini katika kurasa za nyuma za magazeti Uhuru umeandika Zanzibar Hero ya mpa zawadi Rais Dr. Mwinyi.
Lakini pia ameandika Morocco atangaza vita na CHAN. Dullah Mbabe apania kufanya vyema 2025. Unaipata habari hii katika ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini pia kuna Munich Chelsea vitani. Hizi ndizo habari zilizoandikwa katika kurasa za nyuma ukweli daima gazeti la Uhuru. Na sasa tuhitimishe kwa siku ya leo kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wao wameandika sasa itakuwaje? Naona hapa kuna habari, picha kimuonesha Mpanzu yuko hapa, lakini pia kuna habari hapo ameandika Mudi Pesa, bondia huyu muuza vijora afunguka alivyoona maruweruwe uringoni. Ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanaspoti. Simba yaja na jipya ni habari inayotutamatishia chambuzi za kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Asante kwa kuungana nasi na usikose kuwa nasi tena kesho kwa uchambuzi mwingine wa magazeti na habari zinazotikisa ulimwengu. Mimi ni Joseph Isangura na kutakia siku njema, tukutane tena kesho.